Ndugu zangu, tazameni neema ambayo mlionayo. Mwenyezi Mungu kakupa masikio na akakujalia ukawa na neema ya kusikia, akakupa macho na ukajaliwa ukawa na neema ya kuona, akakupa ulimi na akakuongeza neema ya kuweza kuzungumza. Lakini hao hao sisi unatukuta ndio wa kwanza wa zile neema alizotupa Allah twazipeleka kwenye maasi. Hao vijana mnawaona, mabinti zetu wanajipa muda kuja angalao wahisi, basi wahisi kasema nini Allah, kafunza nini Mtume Muhammad. Lakini si ambao tunasikia tunazungumza masaa 24 tuko ndani ya maasi na wakaidi kutobadilika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuwa anazungumza Zakaria, naona ndani ya Qur'ani Suratu Taha aya 124. Tazama hii aya, anasema Allah, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Allah anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam atukhabarishe, waman a'rada an dhikri, wale ambao utajua Allah wataupa kisogo, maneno ya Allah watayapuuza, mafunzo ya Mtume wakayaweka nyuma ya migongo yao. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, watakuwa na maisha mabaya mazito, ukame, njaa, maradhi. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, halafu siku ya kiyama watafufuliwa ni vipofu. Dada utalia na Mungu akunusuru. Ya Rabbi, lima hashartani a'ma, Mola wangu, kwa nini umenifufua kipofu? Lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, duniani mimi macho yangu yaliona. Iweje, iweje Rabbuna, iweje Mola wetu, iweje Mola wangu, leo unifufue macho yangu hayaoni? Kwa dhulma ipi? Kwa kosa lipi nililokukosea Mola wangu? Yasikie hayo ndugu yangu Muislamu. Atakujibu Allah akisema, qala kadhalika atatka ayatuna, mama aya zilikujia, hadithi zikakujia, acha vigodoro, acha maasi, acha dhulma, baba wa Kiislamu. Kadhalika atatka ayatuna, zilikujia aya zetu, simamisha swala, kuwa mkweli, acha husda, acha shirki. Lakini hayo yote haukuyafanya. Wakadhalika lyauma tunsa, zilikujia aya zetu, fanasitaha, ukatuacha, ukaziacha aya hizo. Wakadhalika lyauma tunsa. Ndio maana siku ya leo nami Allah nimekusahau. Jamani, hizi neema zenye hawa wamekosa sisi tunazo, tubadilike, tubadilike jamani. Riziki tunazo, ilmu tunazo, uzuri tunao, isiwi ni sababu ya kuchupa mipaka kwa kumuasi aliyotupa vyote hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ni muda wa kwenda kujiandaa kwa ajili ya ibada ya swala ya dhuhuri, na baada ya swala ya dhuhuri tunao mashehe ambao hawajazungumza takriban wawili. Ni vyema uje tumalize nasi pamoja kwa dua na tuweze kwenda majumbani salama. Inshallah tukauchukue udhu na tuelekee kuswali, na baada ya swala turejee ukumbini.
Tujitahidi tutakaporudi tuwe na nidhamu, kila mtu akae sehemu alokuwa amekaa. Waislamu tunakuombeni, tutakaporejea kila mtu akae sehemu ambayo alikuwa amekaa. Tunakwenda kusali.
Baada ya swala tunarejea kwenye ukumbi. Kina mama mtulie kidogo, wenye wako sehemu za mbele ili wa nyuma watoke. Vijana wa kiume.